Habari yako mpenzi mtazamaji wa AC Company TV na kusalimu popote pale ulipo. Mimi ni Rajal Prince na hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Na kukaribisha katika kipindi chetu kipendelevu kabisa, kipindi Kipaji Changu ambacho kinakujia kutoka AC Company TV, chaguo la wengi. Na huu ni mwaka 2024 kabisa, tumekuja na mambo mapya na siku ya leo nimekuja na kitu kipya kabisa ambapo ulikuwa nakisubiri kutoka kwangu. Naam, nipo hapa na mwaliko wangu ambaye nimemwalika katika kipindi hiki Kipaji Changu, lakini kabla ya kwenda mbali, wacha kwanza nimeze mate kidogo.
Dada African Shop, shop la kisasa. Unahitaji kupata chakula chenye ladha ya Afrika, bidhaa ya aina yoyote kutoka Afrika. Karibu kwenye Dada African Shop. Usijiulize mengi, mzigo utakukuta popote ulipo kupitia huduma yetu ya online. Waliopo Europe, Amerika, Asia na Oceania, Dada African Shop ipo kwa ajili yenu. Jipatie chakula chochote kutoka Afrika, mavazi ya aina yoyote kutoka Afrika, Superwax, Bubu Bazin, Bubu VIP, Grand Super, Waxi Hollandais, gauni za Simple, mafuta kupaka mwilini na meshi aina zote. Karibu upate vitu vizuri. Dada African Shop inapatikana Sweden, Stockholm, Metro Skarpnäck. Wasiliana na Dada African Shop kwa kuanza na alama ya kujumulisha 467607304330. Karibu upate huduma ya saluni wewe unayepatikana Sweden.
Na kama nilivyokuambia kwamba nina mgeni wangu ambaye nimemwalika, lakini pia nikukumbusha kwamba AC Company TV pia tunafanya promotion za biashara mbalimbali, tunafanya promotion za duka la nguo, tunafanya promotion za duka la chakula, tunafanya promotion pia ya migahawa, tunafanya promotion yani ya kila kitu. Ukitaka kuwasiliana nasi tumia message au piga simu kwenye hizi namba ambazo unaziona hapo chini, utaweza kupata kila kinachohitajika ili kwamba uweze kufanya promotion. Kwa hiyo nakuomba utangaze biashara yako na AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi, na natumaini hautojutia hilo swala. Naam, nimekuambia kwamba nina mgeni wangu ambaye nimemwalika katika kipindi chetu Kipaji Changu, naye si mwingine ni Mr. Abema Charles. Mheshimiwa, habari yako?
Salama salama.
Karibu sana AC Company TV.
Shukran sana.
Ni mwaka sasa hatujaonana.
Kwenye AC Company TV ndio mwaka sasa.
Yeah. Bana, tupe habari za nyumbani, vipi familia?
Familia kuanzia nyumbani kwangu, familia kubwa ya mzee wangu, afadhali. Unajua siku hizi homa homa kali kidogo, lakini maisha yanaenda.
Kwa hiyo tuseme kwamba mwaka 2024 umekuja na homa kabisa.
Ni kawaida tu ya binadamu, leo uko hivi, kesho uko vile.
Alafu mbona wewe hujapatwa na homa?
Inawezekana labda nilikuwa jana siko vizuri, leo niko vizuri.
Naam, hebu tuambie vipi habari za mkeo mpendwa?
Ni mzima.
Kwani anaitwa nani vile?
Luciana Abema. Yeah.
Nikafikiria kwamba utasema kwamba Luciana na jina la wazazi wake huko.
Amna bwana, mambo mengine yanabadilika siku hizi. Ujana unakuwa mambo mengi.
Vipi wewe bado kijana, una watoto wangapi?
Watatu sasa hivi.
Du, kwa mke mmoja?
Mke mmoja, unataka watu wangapi?
Inawezekana hata wakawa wake watatu yani.
Hamna bwana. Mke mmoja.
Naam, Mr. Abema, leo nimekualika katika kipindi chetu Kipaji Changu ili kwamba kuweza kujua mawili matatu kuhusiana na kipaji ulicho nacho wewe.
Ndio.
Hivi wewe ni nani haswa?
Abema kama Abema kwanza ni kijana ambaye anajihusisha sana mambo ya filamu.
Wow.
Mimi ni mwigizaji na kwenye kazi ya uigizaji au kazi ya filamu mimi nasimama sana kwenye upande wa kurealize, kuwa director wa kazi zetu. Pia nasimama upande wa uongozi wa shirika kubwa la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated Asbel. Kwa hiyo kwa kifupi ni kijana mpambanaji tu, ndo Abema huyo. Yeah.
Young Fighter.
Yeah.
So kama ulivyomsikia Abema Charles hapa nipo naye, amesema kwamba yeye ni kijana mpambanaji ambaye anajikita kwenye masuala ya filamu. Yeye ni mwanasanaa. Kwa hiyo wewe ni msanii.
Mimi ni msanii.
Na ndio maana nimekualika kwenye kipindi cha Kipaji Changu. Inaonekana kiasi gani una kipaji cha usanii. Hebu tuambie una nini ambacho umesha kukifanya katika usanii tofauti na kuigiza filamu?
Nimefunza wengi.
Du?
Nimefunza wengi, nimetoa wasanii wengi nyumbani na mpaka sasa hivi wanakuwa wanafanya mambo yao binafsi.
Kama msanii nani?
Nina kijana wangu Kalitumba sasa hivi anafanya kazi Malawi. Nimetoa kijana ambaye jina lake limesaulikwa, kijana yani jina la ukoo wao limesaulikwa, sasa hivi anaitwa Chude.
Ni jina ambalo nimembatiza mimi kwenye filamu ya Nilikotoka, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili mpaka sehemu ya tatu. Kwa hiyo mengi nimefanya kwenye filamu.
Labda watazamaji watatamani kujua ni filamu ngapi ambazo umeshawahi kutoa tangu uanze kuigiza. Hilo swala nafikiri kuna mtu ambaye amenitumia message asubuhi asubuhi wakati nilipomwambia kwamba leo nina kipindi na ABEMA Charles ambaye nimemwalika, akasema kwamba ningetamani kujua ni filamu ngapi ambazo ameshawahi kuzitoa tangu aanze kuigiza. Hilo swala sijui unamjibu je huyo mtu?
Ni filamu na kadirisha sasa hivi ni filamu official. Ni filamu 5.
5.
Yeah. Filamu 5.
Vipi, zote zimeweza kufanya kazi kwenye mtaa wa hapa Uvira au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Yeah, zipo na zinaonekana.
Na hivi kuna katika hizo filamu zako 5 kuna filamu gani ambayo imeiti sana? Tungetamani kujua hiyo, labda kuna filamu ambayo imeenda sana, vitu kama na hivyo.
Yeah, filamu yangu ya kwanza kufanya kwanza ilikuwa ni official, ilikuwa ni nyuma ya kwanza AC Company, kwa sababu mimi nimeanzia kwenye TNT Cinema Group. Ni kundi ambalo niliwahi kuliunda, ilikuwa ni mfumo wa kundi, na 2014 tukafungua kampuni. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza kufanya vizuri ilikuwa ni Thamani ya Ndoa. Ndio ilikuwa filamu yangu ya kwanza.
Kipindi hicho ulikuwa umeshaoa?
Nilikuwa sijaoa. Na hiyo filamu ni moja kati ya filamu ambazo nilikuwa nikiangalia na naomba Mungu isije kutokea kama ilivyonitokea kwenye ile filamu, kwa sababu filamu ile ilikuwa nazungumzia mimi kwenye ndoa sija tukubahatika kupata mtoto, unaona, lakini sikuwa naamini sana Mungu katika mambo yangu.
Yeah.
Na ulikuwa ni masuala ya ukoo, lakini mke wangu alikuwa mjasiri kwenye ile filamu, na kupitia maombi ya waombaji tukabahatika mwisho kupata mtoto. Kwa hiyo sikutaka mimi watu wapitie njia ile kujua kama mimi siwezi nikapata mtoto. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya filamu. Filamu ya pili na ndio ilikuwa kubwa, ilikuwa ni filamu ya Nilikotoka.
Yeah.
Ya Nilikotoka sehemu ya kwanza tulifanyia Lusambo, ya pili sehemu mpaka ya tatu. Ndio katika filamu ambayo nishazifanya, moja kati ya filamu kubwa ambayo imeenda sana ni Nilikotoka, na kubwa zaidi ni Negative Mind, kwa sababu imeenda zaidi ya nyumbani mpaka
Negative Mind. Bana, subiri kwanza niwape kionjo kidogo cha Negative Mind, maana filamu hiyo nimeipenda sana hadi mwenyewe acha nikupe kwanza kionjo kidogo uweze kuona, ni kidogo tuta Negative Mind. Umemuona huyo, kama nilivyokuambia, huyu ni kijana mpambanaji. Sio kama mpambanaji hivyo unavyomuona hapo kwamba amevalia sare za jeshi kwamba ni mwanajeshi, au sio mwanangu?
filamu hii ni filamu.
Watu wasije wakakuogopa mtaani wakakuona kwamba wewe ni mwanajeshi. Si unajua wanajeshi ni watu ambao wanaogopeka. Naam, hebu tuambie kwanza. Hivi karibuni, wacha niende moja kwa moja on point. Hivi karibuni ulikuwa tumeona kwenye posti zako kwamba umepata passport, tumekuona baada ya hapo tukaona upo kwenye ndege, tukaona umeshakuwa airport. Sijui hii safari ilikuwaje? Eh? Yani ulikuwa unaenda wapi na ulikuwa unakwenda kufanya nini? Tueleze kwanza yani.
Sio kwamba hujui.
Mimi sijui, ndio maana nataka kujua, lakini pia watazamaji nao pia hawajui.
Sio kwamba safari ile ilikuwa ni safari ya kwenda Dar es Salaam kwenda kuwakilisha nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye Tanzania Film Festival and Award.
Du!
Yeah. Ndio ilikuwa sababu ya safari ile. Na ilikuwa tarehe 16 Desemba ndio tukio kubwa lilifanyika hapa Dar es Salaam mbele ya watu wakubwa, na tulikuwepo kuwakilisha nchi yetu.
Na hilo ndilo lililofanya mimi nikuite siku ya leo tuweze kuzungumzia safari yako.
Ndio.
Kama nimeanza kusema kwamba mimi sijui, nilikuwa nataka nijue, mimi najua. Sasa nataka pia na watazamaji tuweze kufahamu ile jambo. Tanzania walikupokeaje? Na ni wakina nani ambao ni wasanii wenzako waliweza kukupokea pale? Watu maarufu gani ambao waliweza kukupokea na walikuona kama nani? Sijui mtoka Kongo ametokea Kongo tena Uvira, sehemu ambapo inasemekana kwamba ni jiji moja chafu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ameenda Dar es Salaam kuwakilisha nchi. Imekuwaje? Hao watu walikupokeaje yani?
Kwanza hawakunipokea kama mtu ambaye anatoka Uvira. Sawa?
Yeah.
Walinipokea kama Mkongo anayetoka Kongo.
Wow.
Yeah. Yaani pale hapakuwa najua unatoka kama Maniema, unatoka Kongo.
Kongo.
Kuna msanii mwigizaji ambaye anatoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nilipokelewa vizuri vizuri. Kwanza nitawashukuru tena wasanii wa Tanzania, ni walinipokea tofauti na jinsi sisi au mimi nilikuwa natarajia, kwa sababu nimekutana nao kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni moja kati ya ndoto zangu kukaa nao, kuchangia nao, na hakika walinipokea kwanza airport mpaka nilipofikia, na pia bodi ya filamu Tanzania ikawa imeniandalia sehemu ambayo ya kufikia, lodge nzuri ambayo niruhusu kupokea wageni vizuri na kuzungumza, na pia nikapata mwaliko rasmi wa kuparticipate kwenye kongamano la wasanii Kongo, wasanii wote wa Bongo Movie tarehe 15 Desemba kabla ya event.
Wow. Yaani hapo uliweza kukutana na Vincent Kigosi, ukakutana na JB,
Hakukuwepo, tulikuwepo na kina JB, tulikuwepo na
akina Gabu Zigamba walikuwepo, sijui
wakina Gabo, tulikuwepo na kina Batuli, tulizungumza mengi siku ile.
Jennifer Kyaka alikuwepo.
Alikuwepo kipindi kile tunafanya kongamano. Walikuwa wasanii wengi wakubwa, tuna wengine ambao pengine huku hatuwafahamu.
Du.
Yeah.
Mimi naona kama kuna jambo moja ambalo limeniinterest sana hapo. Wakina nani, wasanii wakina nani ambao walifika airport kukupokea?
Kwanza nilikuta Johari alikuwepo na baadhi ya wasanii wa nyumbani ambao wanaishi Dar es Salaam walikuja kunipokea.
Wow.
Yeah, na baadaye ndo mambo mengine yameenda. Nimepata nafasi hata pia kwenda location ambako Johari anaandaa series yake. Kwa hiyo nilipokuwa niko pale sikuwa tu kwa ajili ya festival, ilikuwa pia kujifunza baadhi ya vitu vingi pale. Nimeona wanavyofanya kazi zao kama ndio wanavyofanya huko, changamoto zipo, lakini pia nimejifunza. Yeah.
Lakini tofauti ni kwamba wao pia ni wa mjini sana, unajua hapo Dar es Salaam sehemu ya joto sana hivyo, ila sisi tupo hapa Uvira kuna tofauti kidogo hivi yani.
Yeah, tofauti upo ila joto pote ipo.
Lakini ukiambia watu wa Nairobi kwamba joto ipo watakuua. Maana kwao joto ni kama joto kweli. Anyway, Mheshimiwa Abema Charles, baada ya kutoka TZ ulikuja na mzigo gani kichwani au kwenye begi lako?
Naam. Nimekuja na mambo mengi kichwani tofauti na vitu ambavyo nimekuja navyo kwenye begi. Kwa sababu kama nilivyokuambia, yale yalikuwa ni mashindano ya kimataifa. Na nilipofika pale nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo mambo ambayo tunafanya huku sisi pia ilitakiwa tuanze kuboresha baadhi ya mambo ambayo nimeyaona upande ule, na nimezingatia ushauri ambao nimepewa na baadhi ya wakongwe wa pale, kwa sababu waliona kazi yetu. Kazi yangu JB aliona, Johari aliona, kina Gabo aliziona, ila walinishauri jambo, na hili linaweza kuwa lazima niliweke wazi kwamba Abema, kazi yako ni nzuri.
Yeah.
Sawa sawa, kazi yako ni nzuri, lakini kazi yako haina uzito.
Kwani huo uzito wenyewe unasemaje kwani?
Aha. Hauna uzito kwa sababu tukiangalia kazi yako, wanaofanya kazi zako, casting zako hazina uzito. Ina maana casting ambayo unafanya nao bado generation ni ile ile. Hatujaona watu wazima kwenye kazi zako. Hatujaona watu waliokomaa kwenye kazi zako. That one nikasema na ina maana nyumbani ni kwa changamoto ipo, kwa sababu kupata casting ambazo unahitaji kwenye filamu, upate wazee, upate mababu, upate inakuwa ni ngumu, lakini bora kubadilika na kubadilisha mfumo.
Yeah. Of course.
Yeah. Na ukiangalia kwenye filamu yangu ambayo tumeandaa sasa hivi Hero of Village, utasema kwamba nimeanza kujifunza na kuanza kujibu baadhi ya maoni walionipa wakongwe.
Bado hatujafikia huko bwana. Usiwahi kucheza kabla ya mziki. Nikwambie mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi. Mimi ni Raja Le Prince. Tupate kwanza matangazo upande wa pili.
AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Nikukumbushe tu kwamba AC Company TV tunafanya promotion ya biashara mbalimbali, tunafanya promotion ya maduka, tunafanya promotion ya migahawa. Kwa hiyo tangaza biashara yako na AC Company TV, najua hautojutia. Nipo naye Abema Charles ambaye ni msanii kutoka jijini Uvira na anafanya vizuri katika mkoa wa Kivu Kusini pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla. Hivi niseme kwamba ameshakuwa msanii kimataifa. Hao sio mwanangu? Wewe ni msanii kimataifa?
Yes, of course. Of course.
Ameshindwa kujibu. Ameshindwa kujibu. Naam, Mr. Abema Charles.
Naam.
Hivi karibuni umeposti cover ya filamu mpya Hero of Village. Lengo na madhumuni ya wewe kufanya hiyo filamu ilikuwa nini?
Shujaa wa kijiji.
Hero of Village ni short film. Ni filamu ya dakika 8 na sekunde 47. Ni filamu ya target. Nyumbani we need kufanya kazi ambazo zitakwenda kimataifa. Kwa niliporudi kutoka Dar es Salaam nikasema kwamba tutaishia kuwa tuna filamu moja ambayo ita represent Senegal, to represent Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Lazima pia tufanye kazi nyingine ya kufungua mwaka ambayo inaweza tukufanya kesho tupeleke hata Hollywood.
Yes.
Yeah, that why tumerealize filamu ya Shujaa wa Kijiji, Hero of Village, ambayo soon possible itakuwa kwenye platform yetu ya AC Company Films Uvira Fizi DRC. Yeah. Kwa hiyo target yangu kubwa ilikuwa tunafanya filamu ambayo itakwenda juu kimataifa.
Mimi sikuwepo kwenye shooting, lakini nimeona picha mkiwa location, nimeona picha wazee wengi, sijui wakina mama ambao wamekomaa kabisa, wazee wengi kabisa. Ilikuwaje mpaka wale wazee mkawa convince kufanya kazi kama na zile?
Unajua, mimi nimegundua kwamba nyumbani watu wengi wanapenda filamu au walikuwa wanapenda filamu, lakini walikosa akina nani watawaingiza kwenye filamu, kwa sababu ya sisi wasanii ndio tunafanya filamu. Wasanii tulianza kujaribia toka mapema, kwa sababu kama unavyojua hakuna mzazi angeruhusu mtoto wake au mwanae aende afanye filamu, kwa sababu walikuwa wanahisia kwamba kwenda kufanya filamu mtoto amepotoka, mtoto ameharibika, mtoto amekuwa niseme chizi, kama vile amekuwa mtu ameenda yani kinyume na maadili.
Kwa nini?
Lakini sisi tumesoma. Leo mfano mimi nimeenda shule mpaka nimeenda university, lakini sasa hivi nafanya kazi ya filamu.
Yeah.
Kwa hiyo napokuwa nafanya kazi ya filamu inaaminisha wazee wetu kwamba kumbe hata wasomi wale ambao tunawaona kwenye ma TV watu wazima pia wamesoma. Kwa hiyo kazi ya filamu ni kazi kama kazi zingine. Ndio maana baada ya kutoka Dar es Salaam nimekaa na wazee wetu, nimekaa na watu wazima, nimewaonesha kwamba jamani, hii kazi haiwezi kwenda mbele bila ushirikiano wenu, kwa sababu wenzetu kule nje wanafanya vizuri kwa sababu wana ushirikiano kuanzia age zote. Watu wanapata ofisi za serikali kuchezea filamu tofauti na nyumbani. Ofisi gani ya serikali itakuruhusu wewe ufanye filamu Uvira? Hamna.
Sijui.
Unaona? Hamna, kwa sababu nishawahi kujaribu. Lakini sasa hivi wameanza kuelewa. Tumefanya kazi na watu wazima kwenye filamu hii yani Hero of Village, na tuna imani kwamba hata serikali pia itatupatia nafasi za kufanya filamu zetu kwenye ofisi zao. Huko ndio tunakuelekea. Na ndio maana umeona tumeanza tayari kubadilika, kwa sababu tulianza kutumia ushauri ambao tumetoa Dar es Salaam. Yeah.
Kwa kweli naona kichwa chako kilikuja na mzigo kabisa.
Kuzidi kwenye begi yani.
Hebu niambie kwamba niambie kwanza TZ umeniletea nini mimi?
Wewe sijakuletea chochote, lakini nimekuletea kitu kikubwa.
Jamani, unaona huyu jamaa sijui nimwite nani huyu. Amekosa kuniletea hata zawadi hata pipi kweli.
Hiyo haipo hiyo.
Du?
Da.
Kwani umeniletea nini haswa?
Kikubwa ambacho nimekuletea na nimeletea Wakongo wote sawa sawa ni kwamba East Africa wametambua kwamba Kongo tunafanya filamu za Kiswahili. Hicho kitu jivunie.
Wow. Piga mikono hapo ulipo kama wewe ni Mkongo ambaye unaishi East Africa, East of Congo na unajua Kiswahili vizuri. Piga mikono hapo ulipo. Naam. Kwa hiyo mimi najua kuongea Kiswahili. Tuambie kwanza, Abema, unajua unaweza kuongea lugha ngapi?
Mimi naongea Kifaransa, sawa sawa, naongea Kiswahili, sawa sawa, Kiingereza nakisikia lakini sina uzoefu wa kuzungumza. Hizo ndio lugha official. Tofauti na hivi lugha vyetu hivi ambavyo ni vya ukoo hivi, sio kwamba ni lugha tofauti.
Yani hivi ikitokea unapewa casting, unapewa ucheze filamu ya Kiingereza mwanzo mwenga mwisho yani.
It's possible.
Kivipi wakati huo hujui kuongea Kiingereza?
Inawezekana. Kaka, filamu ni school tosha. Sawa sawa.
Yeah.
Ikibidi nifanye filamu ya Esperanto nitaifanya mimi.
Who?
Mimi ni mwigizaji, na maana nitasoma script, nitafunzwa na nitafanya vizuri.
I say.
Yeah.
Naam, hivi tunakwenda kukaribia mwisho wa kipindi hiki. Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi analifahamu hilo kweli kwamba East Africa wametambua kwamba Kongo kuna tengenezwa filamu za Kiswahili?
Sisi tumejitahidi kwa njia yetu. Sawa, kuandikia viongozi halali kwanza wa tarafa letu na jiji letu la Uvira. Tumeandikia governor. Sawa sawa.
Yeah.
Sisi kwa tumeishia hapo. Kama wao pia wamechukua jukumu lao la kujuza Ikulu, najua kwamba rais atakuwa amejua kwamba tumeenda kuwakilisha nini nchi. Ila kama sisi tuwezi kumwambia rais kwamba tunakwenda kuwakilisha nchi, tulichokifanya sisi kimefaa. Kwa hiyo sasa tunataka tujue, tutaendelea kuuliza kwamba je, ujumbe wetu ulifika, na bado tuna safari ya kwenda Senegal.
Ah.
Kwa hiyo mfumo wa kwenda Senegal au mpango bado haujaisha. Festival ya Senegal itafanyika soon ikiwezekana, na lazima tuende represent nchi yetu kati ya yale mataifa 15 ambayo yamechaguliwa kwenda kwenye ile festival.
Kwa hiyo hivi karibuni tena una safari nyingine ya kuelekea Senegal.
Tuko katika maandalizi ya safari ya kwenda Senegal sasa hivi.
Turudi kwanza kwenye maisha yako ya kawaida.
Yeah.
Hivi Abema Charles, ushawahi kupanda ndege mara ngapi?
Mara moja. Mara moja bwana, mtoto wa kishua.
Vipi siku ile ulijisikiaje kwenye ndege?
Siku ya kwanza mi nadhani hata na wewe siku ya kwanza unatoka Uvira, unatoka kule kwetu kule unakuja Uvira, uliangalia mataa. Vipi? Yeah.
Kwenu wapi? Kwani mimi ni wa kwenu?
Yeah, najua. Najua nakutokea. Kwa hiyo na mimi mara ya kwanza nakwenda kupanda kwenye ndege kwanza sio kule, baada ya kwanza process ya kupata ticket.
Yeah.
Process ya kupata ticket, una book ticket, alafu unailipia, baadaye unaambiwa conditions, takiwa uwe na hiki na hiki na hiki. Nikaanza kuona utofauti, ni vitu vipya kwangu. Kwa hiyo pia safari ile pia ni mafunzo nimejifunza.
Hakuweza kutapika kwenye ndege.
Hamna bana, hata kwenye boti sitapiki.
Lakini pia wanasema kwamba watu wanaambiwa wafunge mikanda kabla ya
Kawaida safari ya ndege lazima kila kitu, hata kama unakijua wanakuelekeza.
sababu kuna story fulani ambazo tuliweza kuzipata za mtu mmoja ambaye aliweza kutoka Kongo kuelekea Marekani. Alipoambiwa kwamba afunge mkanda akachukua mkanda wa kiunoni yeye akafunga kabisa, akafunga vizuri. Wakati ndege ilipopaa akaanguka, akaangukia kwenye kiti cha mbele. Sijui kama na wewe umekuwa mmoja wao wa wale wafanya hivyo.
No, sisi tunafuata maelezo yaliyokuwa ndani mle, tunafunga mikanda ya nani ya viti, mwisho wa siku safari inaanza.
Ah, kwa hiyo ni mikanda ya viti. Mimi nikafikiri kwamba mkanda huu wa suruali.
Hamna bwana, hamna, hamna.
Naam, vipi mkeo anafahamu kwamba wewe ni msanii?
Kabla hata sijaoa, kwa sababu mi kazi nimeanza muda mrefu na alianza kufahamu hilo kabla hata hatujaoana.
Na kwa sasa anaupokeaje umaarufu wako?
Vizuri, kwa sababu kwanza ni moja kati ya watu ambao wananisupport. Sio rahisi, unajua. Hii kazi sio rahisi kuwa na mwanamke ambaye anakuvumilia. Unaona? Watu wengi kama sisi tunapoteza dream zetu kwa sababu ya kuwa na wanawake ambao hawaelewi kazi zetu.
Yeah.
Kazi yangu hii hapo unaweza kukuta sasa hivi tumekuwa kwenye interview hapa. Alafu baadaye nikatoka hapo kwambia nasafiri. Nimpigiwa simu.
Yes, yes.
Sawa?
Yeah.
Sasa kama una mwanamke mwenye anakuelewa na anasupport kazi yako, wewe unasafirije kama usafiri na stress?
Utaambiwa kwamba umeenda kwa wanawake wengine huko.
Kichwa kitakuwa kimebeba ujumbe wa stress kuliko ujumbe wa kazi. Kwa hiyo mimi napenda sana mke wangu, napenda anavyonisupport, napenda familia yangu, baba yangu amenisomesha, amepoteza hela yake nyingi mpaka niwe hapa nilikofika, familia yangu yote. Kwa hiyo mimi ni tegemezi kwenye familia.
Yeah.
That's why na focus kwa everything iende sawa, kwa sababu kesho lazima nibebe familia yangu.
Naam, tunataka kumaliza kipindi chetu. Sijui Abema ulikuwa na ujumbe gani ambao ungeweza kupatia watu wafuatiliaji wa AC Company TV na watu wa Uvira na watu wa Kongo wote ambao wanakufuata kwa muda kama na huu.
Nashukuru sana AC Company kwanza, nishukuru uongozi wote kwanza wa AC Company kwa ujumla na wafanyakazi wote, kwa sababu peke yangu sipo AC Company.
Yeah. Yeah.
Na timu ambayo ipo na inaniwezesha mimi kufika hapa. Cha pili niseme kwamba nashukuru Wakongo wote, maana walinipigia kura kwenda Tanzania.
Yeah.
Walipiga kura kwa wingi, ingawa hatukufikisha kura nyingi kwa sababu ya ukosefu wa maisha kuwa duni, lakini shukrani sana kwa wote. Diaspora ambayo inanifuata sasa hivi, hongereni sana. Mmenifanya kuwa mwanenu, kuwa nyota sasa hivi, kwa sababu mnaangalia kazi, wanaangalia kazi zetu sana YouTube ni watu ambao wako diaspora. Kwa hiyo lazima niwapatie shukrani zangu na niwaambie mnatupatia nguvu kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Na viongozi wa serikali waliochaguliwa, mmechaguliwa kuitumikia nchi, kuitumikia raia ya Uvira. Wale ambao tumechagua kwenye ubunge wa kitaifa, amkwenda kufanya kazi kwa ajili tu ya kusupport miradi mingine mingine. Pia sanaa, kumbukeni kwamba kuna watoto, kuna vijana ambao wanafanya kazi kwenye sanaa ambayo inahitajika kwenye bunge pia kuwekeana sera ambazo zisaidia sisi wasanii kujikuta kwamba tupo kwenye kazi halali. Kwa hiyo msikae tu serikali kusupport vitu ambavyo mnajua hivi vitawaingizia hiki. Pia huku na kwenye sanaa kuna watu wanahitaji support yao. Kwa hiyo kwa mwisho niseme Mungu aibariki nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, abariki AC Company ambayo inatupatia nafasi ya kuwepo hapa, na abariki vichwa vyetu, kwa sababu hivi vichwa vinafanya kazi sana, vinahitaji baraka kutoka kwa kila mmoja wetu.
Amen.
Asante sana.
Abema, wewe umegusia neno baraka hapo. Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo bwana.
Mimi nikahisi kwamba wewe ni Muislamu sababu midevu hiyo kama ya kwangu hapa.
Hamna, haya mimi midevu ni midevu tu, lakini ni Mkristo, naingia Katoliki, nilibatizwa Katoliki, nimekomunika, nimezabitishwa. Kwa mimi ni halali kweli kweli.
Kwa hiyo wewe ni Mkatoliki kabisa.
Tena mtoto wa mwongozi.
We usiniambie
Wewe. Kweli huo.
mtoto wa muongozi. Kwa hiyo hivyo mambo yote unayafahamu, sijui Sacramento unajua.
Siyafahamu. Sio kwamba mpaka niwe mwongozi najua mambo ya uongozi.
Inawezekana sababu Ukaristia upo nyumbani kwenu, sijui nini wala nini wala nini. Aise, tumefika mwisho wa kipindi chetu Kipaji Changu. Ilikuwa nami Raja Le Prince, na upande wa pili wa kamera alikuwepo Nicole Bora pamoja na Pro Sadi. Na katika kipindi hiki niliweza kumwalika Abema Charles ili kwamba tuweze kujua kitu gani ambacho kilijiri kwenye safari yake na ni kitu gani ambacho kipo on his mind. Kwa hiyo nakuomba uweze kushare video hii na watu wengine, na kama bado hujawahi kusubscribe channel hii uweze kusubscribe ili kwamba uweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea kwetu. Nikukumbushe tu kwamba tunafanya promotion ya kila kitu, kwa hiyo tangaza biashara yako na AC Company TV. Tunafika mwisho na kuomba tuendelee kufuatilia vipindi vingine vinavyokuja hapo baadaye. Alamsiki.